Wadau na wapenzi wa soka nchini Tanzania, haswa wale wa klabu ya Simba Sports Club, wamepata pigo kubwa baada ya kuondokewa na aliyekuwa mjumbe wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba, Zakaria HANSPOPE. Taarifa ya kifo cha HANSPOPE imetolewa siku ya Ijumaa tarehe 10 Septemba majira ya usiku kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa klabu ya Simba Sports Club. Taarifa hiyo imekuwa mbaya sana kwa wadau na wapenzi wa soka nchini Tanzania kutokana na utendaji wa HANSPOPE enzi za uhai wake. Chanzo cha taarifa kimeweka wazi kwamba mzee HANSPOPE alikuwa anasumbuliwa na homa ya Uviko 19 kwa takriban wiki 2 mpaka sasa, na mpaka umauti unamkuta alikuwa katika hospitali ya Aga Khan akipatiwa matibabu. Kifo cha HANSPOPE kimekuwa pigo kubwa kwa Simba Sports Club kutokana na ukongwe wake ndani ya klabu hiyo, lakini pia utendaji wake wa kazi wakati wa uhai wake. Taarifa ya kifo cha mzee HANSPOPE imegusa wadau wengi wa soka nchini Tanzania, ambapo kila mtu ametoa salamu zake za pole kutokana na kifo cha nguli huyo katika historia ya soka nchini Tanzania. HANSPOPE anatajwa kuwa aliwahi kufanya kazi kama mwenyekiti wa bodi ya usajili katika klabu ya Simba Sports Club kwa wakati fulani, na hii inaonyesha namna ambavyo mzee huyu alikuwa ni mhimili mkubwa ndani ya klabu ya Simba. Mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Sports Club Barbara Gonzalez pamoja na wachezaji wa klabu ya Simba wameonyesha kuumizwa na taarifa ya msiba huu baada ya kuchapisha maneno yanayoonyesha kupokea kwa masikitiko taarifa ya kifo cha mjumbe huyu ambaye ni mfanyakazi mwenzao katika klabu ya Simba. Wachambuzi na waandishi mbalimbali wa habari za michezo nchini Tanzania pia wameonyesha kuumizwa na uwepo wa taarifa ya msiba wa HANSPOPE kutokana na utendaji wake wa kazi, lakini pia namna ambavyo alikuwa anaishi na watu wakati wa uhai wake. Simba Sports Club wamepoteza mtu muhimu sana kwenye timu yao, haswa katika masuala ya usajili wa wachezaji, lakini pia katika maendeleo ya klabu yao. Rest in peace mzee wetu Zakaria HANSPOPE, na Mungu akulaze, akujalie kheri na akupe kauli thabiti. Mimi naitwa sponsor Adam, usisahau kusubscribe on my YouTube channel, lakini pia kulike na kucomment, utakuwa umesaidia sana the movement. Bye bye.